Kindiki, His Excellency the Governor Meru County, my associate and close friends, the MPs, Meru County and Senators, the honorable members of County Assembly, honorable members, the PSs and CSs who are around, and all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimianeni hewani. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wake na upendo wake na kufanya hii siku ikakuwa siku ya maana na ya kufaa kama ilivyo. Your Excellency, karibu sana Igembe Central, karibu sana Kathelwa. Your Excellency, hapa ndio mimi nimezaliwa. Kuna class moja ile nilikuwa nakuonyesha pale nataka kuanguka, ndio nilikuwa nafanya nursery class. Lakini nimejitahidi huku kwingine nimejenga jenga kidogo, hapo ndio tumekwama kwama. Hii ndio ilikuwa shule yangu, lakini kwa sababu na mimi ni mhangaikaji, nikahamia nikaenda kule chini kule kunaitwa Igembe East na nikaishi huko. Kwa hivyo hata huko ni nyumbani na hapa ni nyumbani na Igembe Central ni nyumbani. Kwa hivyo karibu sana na nakushukuru sana Your Excellency kwa kukubali ombi la kuja kusaidia hii kanisa. Your Excellency, hiyo jengo umeona tumeijenga, tumejitahidi mpaka hapo umeona. Na Your Excellency, unajua mambo ya kanisa huwa yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na mhubiri mwenye alihubiri, Roho Mtakatifu alimemuongoza akatuhubiria kuhusu Msamaria mwema. Wewe leo ni Msamaria mwema kwetu. Na najua vile umefika hapa leo Your Excellency, najua utatutoa kwa ile shimo tulikuwa, na vile vile ukitoa Your Excellency, najua hautatuacha hapo, utaendelea kutembea na sisi na hatutapigwa na hiyo ukora tena, hiyo shinda tena ya kukosa. Tunakushukuru sana kwa hilo na tunasema karibu tena na tena. Your Excellency, nilikuwa leo na mkutano wa viongozi wa Mapastors Association wa hapa Igembe, na wameniambia nikushukuru sana kwa ile msaada uliwasaidia wakapata tent, hema kubwa ambayo wanafanyia kama kitega uchumi. Your Excellency, unajua hao watu wanaitwa mapasta. Saa ingine mimi huwa nawaonea huruma kwa sababu naona ile kazi wanafanya ni ngumu. Wao kazi yao ni kutuombea, kupiga magoti kila wakati, hawafanyi kazi ingine. Kwa hivyo uliwasaidia sana, ile hema ikikondishwa wakipata 1000, 10,000, wanakuwa na kitu pale wanaweza kukopa, akapeleka mtoto shule, baadaye akipata kamshahara akarudisha, inawasaidia. Na Your Excellency, vile unaona unafaulu katika mambo yako mingi, hawa wanachangia kwa sababu wanakuombea sana. Hii maombi yao inaenda. Na Your Excellency, hakuna kitu itakuhangaisha na hakuna kitu itakutisha kwa sababu hawa watu wako nyuma yako kwa maombi na kwa kila kitu. Wamekushukuru sana na wakanituma nikwambie wanakushukuru na wanakuambia wanakuombea. Your Excellency, hapa Igembe umetusaidia, miradi yetu mingi imekamilika ile tulianza. Mradi wetu wa soko ya Kangeta umekamilika kwa 90% na KMTC imekamilika, imebaki administration peke yake. Ile TVET yetu tumekamilisha Your Excellency, na umetupatia pia affordable housing ya institution. Hata awandi imepeanwa tayari kwa contractor, tunaenda kujenga manyumba pale ya magorofa ya shule na tunaenda vizuri. Your Excellency, unajua hii Igembe Central ndio ile kitinda mimba katika ma constituencies. Ile constituency ile ndogo kabisa, ile the youngest ni Igembe Central. Ndio imetengezwa recently. Na unajua Your Excellency, ukiwa mzazi, yule mtoto anakuanga kitinda mimba inatakana na atendekezwa kidogo.
Kwa hivyo hii Igembe Central kwa sababu ndio kitinda mimba, na hiyo utatutendekeza. Na tuna challenge nyingi. Ukiwa kitinda mimba sengine unakuwa na challenge. Unakuta watoto wengine wamekula wote. Hello? Igembe Central oi! Igembe Central oi! Igembe Central move. Fire si fire. Noma si noma. Wapi tu tamu ya Honorable Raila Uhuru Odinga? Uhuru. Wapi tu tamu ya baba wetu Ruto? Wapi tu tamu ya Kindiki? Hebu muonyesheni tu tamu yake. Your Excellency, nilikuwa nasema haya, sawa sawa. Sawa sawa. Tumekubaliana His Excellency Ruto ni two term na Kindiki ni two term. Na Kele naye wapi two term ya Kele? Gavana Mutuma wapi two term yake? Asante sana. Hata ma MCA wetu si ni two term. Haya, vile vile mnaona mnaendelea hivyo hivyo. Asante sana. Kwa hivyo nilikuwa nikisema Your Excellency, hii Igembe Central, okay, sawa sawa. Wacha tuende haraka kwa sababu ya time. Tuna challenges nyingi sana haswa za barabara, Your Excellency. Igembe Central hatuna barabara hata moja. Barabara kutoka kwetu, kutoka pale KK kupitia hapa Kathelwa kwenda Isiolo, ikipitia Makirone ni mbaya, haina lami. Barabara kutoka kwa Kiembera kwenda Isiolo haina lami, Your Excellency. Lakini serikali yako imenipatia pesa. Saa hii tumeitengeza inapitika, tunasubiri tu tuwekewe lami. Your Excellency, kuna barabara yetu kutoka Muringene mpaka Lare imekuwa katika hali mbaya, pia tulikuwa imewekewa katika tarmac. Tunaomba pia iangaliwe. Your Excellency, kuna barabara sugu sana ambayo hata ipitiki hata kidogo. Barabara inatoka Kiengo Nthambiro mpaka Kanjo. Your Excellency, hiyo barabara ulituahidi utatuwekea lami na naamini utatuwekea kwa sababu ushaagiza. Najua hiyo ni mambo imekwisha, lami yake inakuja. Nikimalizia Your Excellency, nikimalizia ndio nilete wabunge wetu. Nikimalizia kabisa Your Excellency, tumekuwa na challenge ya stima Your Excellency. Mimi nimekuta hapa kumewekwa transformer lower side of Igembe, na wamekuwa wanazitumia for the last 15 years. Watu wa Kenya Power saa hii wamekuja wanazing'oa, wanasema zilikuwa zimewekwa irregularly. Hata ile vikingi ya stima wanakata na power saw, na zimekuwa zikitumika miaka hiyo yote. Sasa Your Excellency, unajua pale wanasema Kele na Ruto wamekuja kung'oa stima zenye ziliwekwa wakati ule. Sasa naomba kwa sababu PS wetu wako hapa asikio jambo na wao usisitishe, wasimamishe mambo ya kung'oa transformer. Kama kuna kitu ilikuwa irregular, waifanye regular. Kama kuna watu waliwekewa hata wako na mbili yenye ilikuwa yalipwa vizuri, wawekewe, iunganishwe, mbili isindishwe mbele, wawekewe mbili hata kama ni miaka 10 watakuwa wakilipa, lakini ile utumiaji wa umeme uendelee, so that we have the continuity of our people, waendelee kuiendeleza Your Excellency. Na hapo nchi yetu itaenda mbele. Ya mwisho Your Excellency, hii SHA inatusaidia sana sana sana. Nimeona watu wameotolewa na SHA hospitali hata 800,000, 1 million hapa hapa kwetu. Nina ushahidi Your Excellency. Kuna hospitali moja iko hapa kwetu hapa Kangeta, inaitwa The Guardian Hospital. Hiyo hospitali Your Excellency ndio hospitali peke yake huku Meru iko na vifaa vya kusaidia watu wa kansa, iko mpaka na cancer center hapo. Vipimo vyote inafanyiwa hapo. Your Excellency, hao watu wa SHA wamekuja wakasema kuna watu walipitisha hawakupima vizuri hapo. Tunaomba tu uingilie, kama kuna kasoro irekebishwe, hiyo hospitali iendelee kutuhudumia watu wetu wanaumia sana Your Excellency. Kwa hayo machache na kukaribisha Igembe Central, na Your Excellency na kuhakikishia sisi sio watu wale wa kurudi nyuma. Sisi hapana watu wa kurudi nyuma. We are not the types wale wanabebwa na upepo. Sisi ni watu wamesimama na wewe na serikali yako, Na tutasimama nawe mpaka dakika ya mwisho. Na hakuna kulegalega. Na wale watu wakuja kusema one term, walikuja hapa tukaambia watafute pahali ingine ukojoa, sio hapa. Na tukawafukuza tukaambia sisi ni two term. Harambee! Harambee! William Ruto, Kithure Kindiki, Mutuma, Dani Kele, Harambee! Asante sana, Mungu awabariki. Your Excellency, tuna wabunge kutoka Meru wote wako hapa. Naomba wale wabunge wa Meru tafadhali wakuje tu, wasimame hapa tuwatambue kwa majina. Wabunge kutoka Meru wakiongozwa na chairman wetu, tafadhali tu njooni kwa sababu na kabla wabunge hapa tunatambua mama wetu Kayuyu pia yuko hapa. Hapa tuko hata na MCA wetu wa Kirang'ondu na ma MCA wengine wote nafikiri watambulishwa baadaye na governor. Asante sana.
Watu wa Maua, Igembe Central, mjambo.
Waigembe Central.
Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, our Deputy President and the other dignitaries, is Grace, our friend Dr. Njuguna. Twijite obukethia na twijite kugwatanira na babwe bwibwi babega bwi babega kanisa yetu na nkugwirwa muno nontu bwa gwetera president na nkugwirwa muno nontu bwa kwithirwa babwe butachenjia kanisa ene ya thirikari ibo bwambiririe thirikari ya Kenya. Kwa hivyo lazima muendelee kuishikilia. Mtaendelea kuishikilia? Hebu inua mkono nione kama mtaendelea kushikilia hii serikali yetu. Daktari Samoei Ruto ni mmoja wa kanisa hili. Wakati tulikuwa na matatizo kidogo, Dr. William Samoei Ruto alikuwa pale mezani kuunganisha hili kanisa. Msi mnakumbuka? Mpigieni makofi mseme two term. Mpigieni makofi mseme two term. President wetu nataka kusisitiza tena, akaambiwa hatuna theological college, na yeye mwenyewe akatupatia milioni 50. Hiyo ni kazi ama si kazi? Kanio ni kazi ama si kazi? Si yako hapa sasa. Yule mtu tunataka kuua na yeye ni yule anatusikiza. William anatusikiza ama hatusikizi? Ule nasikia shinda zetu na suluhisha, si ndio mtu ambaye tunasema tukae na yeye? Sasa tuseme two term ama tuseme one term? Tuseme one term ama tuseme two term? William Samoei Ruto wakati ule amepatia jamaa mwingine kazi. Huyu jamaa alipatiwa kazi kama deputy president. Wakati wa shida mtu ni wa TikTok. Kazi yake ni kusoma TikTok na kuandika messages na kufanya mambo mengine yaeleweki. Sasa William Samoei Ruto alikuwa anahitaji mtu wa kufanya kazi. Huyu jamaa akaanguka pa. Akaanguka sema pa. Akachukua Kindiki profesa. Sema Profesa Kindiki, mtoto yetu, si ndio? Akasema akae hapa wafanye kazi pamoja, si ndio? Na nyinyi ni waombi 2032 awashie Profesa Kindiki kama president wa jamhuri yetu ya Kenya. Hapo ndio tupo. Kwa sasa tunasema two term kwa president wetu. Hebu sema two term ndio nikasikie. Hebu semeni two term.
Two term, two term.
Alafu Kindiki four term ama long term.
Long term.
Sasa nyinyi niwaulize ndugu zangu, nyinyi ndio mliombea serikali, si ndio? Na serikali ya Kenya ikakua, si ndio? Sasa mkiombea William na Kindiki, si hata ingine serikali itaendelea? Maombi ya kanisa ya PCA inafikanga mbinguni vile kupitia pale kwa KRA ya mbinguni. Kwa hivyo nyinyi najua mambo yetu itaendelea vizuri, na nawaambia watu wa Bore mwashikana na nyinyi, tutaendelea kusongeza ngurudumu ya William Samoei Ruto. Asanteni sana. Thank you very much.
Okay. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Deputy President wa nchi yetu, Gavana wa hili jimbo kaunti la Meru, viongozi wote wa tabaka mbalimbali walioko hapa, Kanisa likiongozwa na Daktari Njuguna, all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Antu begembe Central muweni. Ibo weretwe. Hebu nione kwa mkono kama mna furaha siku ya leo. Ni two term. Ni two term. Na wale vinyangarika walitembea hapa juzi. Si walipitia hapa juzi? Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiri kumbe wako na makao hapa, nimeona hakuna. Si ni hakuna? Wapotelee mbali. Hebu nione salamu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kutoka hapa 1 kilomita ni Igembe North. Mimi niko na furaha hapa kwa sababu niko nyumbani. Mimi ni mwana wa hili kanisa. Wazazi wangu ni wakongwe wa hili kanisa. Na waona bishop wangu wote wako hapa katika hili kongamano. Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru pia mimi kama kiongozi wa area hii kwa kupatiana Mwalimu Jude Nkumiri kama mwakilishi wako kule nchi ya Kongo, kule Ngoma. Huyo mwalimu namjua zaidi, alikuwa mtu wangu wa mkono hapa Njusi, lakini amekuwa mkubwa sana. Si mnafurahia? Salesio huyu ambaye ni treasurer na wengine wanamende walikuwa wote watu wangu wa mkono. Kwa hivyo hii kanisa inafanya vizuri. Hongera sana. Mheshimiwa Rais, leo tumefika hapa na niko na ushuhuda na nataka kuambia wewe, ili eneo usiwe na wasiwasi. Ukivuka hapa tu ni Igembe North. Watu wako ambao wanakuenzi, wanakutarajia kwa hamu kubwa, uwatembelee kule. Usifikirie hapa wale watu wa kuongea, watu wa sarakasi, watu wa vitimbi hawana mizizi katika ile eneo. Watu wa vitimbi wako na maneno. Hapa hakuna. Sisi tumeambiwa ni kukaa kwa serikali, kwa sababu serikali ndio iko na maendeleo. Rais akiongea hapa mtasikia. Mheshimiwa wenu amesema yale yametekelezwa na hii serikali. Watu wanataka tukae nje. Tukikaa nje tukae watu wa kuangalia wengine waingie kuchukua nafasi zetu. Sisi ndio tuliweka serikali ndani. Sasa nyinyi mkienda kukaa kando kuangalia na kwingine, wengine wanaingia na nyinyi mnakuwa replaced. Hiyo ndio watu wangetaka. Mbera antu tukamerere muchiete sawa. Na muchiyono uri kuno Teruto na Profesa Kindiki Toria wau. Hebu onyesha rais, sisi tutakaa hapo na nyinyi mnasema. Nyinyi ndio mnasema tukae kwa hii serikali. Asante sana wewe jirani yangu kidogo, unajua mimi ni rafiki wako hapa kidogo. Sasa mimi hey, hata Taitumu ni tu tamu. Hebu nione hata kama niko karibu na nyumbani, hata kama ni tu tamu hata hapa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kama vile Mheshimiwa hili jimbo mbunge amesema, hawa watu wa stima tuko na PS mzuri sana ambaye anafanya kazi kwa bidii, Bwana Alex. Lakini watu wake wa nyumbani hapa wako na ukarabati, wako na unjanja, wako na wakora. Na wakitoka hapa tunaomba Alex awaangalie, wachapwe viboko, wanahujumu kazi ya serikali. Pia umesema tuwekewe stima. Yule contractor amesembea. Stima tunaongea lakini hatuoni mambo ikimove. Kwa hivyo tunaomba pia asukume stima ndio tusiongee na mwisho wa kipindi ufike bila kustima. Mambo ya security, Mheshimiwa Rais, hatuongei siku ya leo.
Asante jirani.
Mambo ya barabara hatuongei. Tunajua unatujali na Meru ni nchi yako na unajali kila mtu.
Asante. Asante sana.
Asanteni.
Asante sana.
Harambee!
Two term. Two term.
Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Dr. Mutunga.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wote wa tabaka mbalimbali na itifaki zote zikizingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya antu betu ibubui ibuwiretwe, kwa sababu tuko na rais wetu hapa leo. Umefurahia? Ni wangapi wamefurahia? Sasa shinda moja ambaye wale wanajaribu kuharibu nchi yetu wanatumia, wanafikiria nyinyi mtasahau. Nataka kuwauliza leo, mtasahau leo kulikuwa na kongamano kubwa tukisaidia kujengea kanisa? Ni nani hatasahau? Yule hatasahau inue mkono.
Nauliza hivi, mtasahau huyu kiongozi wetu ni mfanyikazi, anaenda akikwamua miradi mbalimbali kila mahali? Mtasahau?
Hapana.
Mtasahau yeye ako mstari wa mbele kwa maendeleo yote?
Hapana, hatutasahau.
Ikifika 2027, wakati wa kampeni ukifika, watu wataleta uongo, lakini nyinyi msimame kwa ukweli, kwa sababu tunaongea maneno tukiwa katika kanisa.
Yeah.
Sisi tunafuata ukweli.
Ndio.
Ni wangapi wanajua tunataka kusaidia Mheshimiwa Rais wetu vipi? Wangapi wanajua rais wetu ni tamu ngapi?
Mbili.
Yeye ni tamu ngapi?
Mbili.
Naibu wa rais, naibu wa rais, Mheshimiwa Kele, Mheshimiwa Kele na gavana wetu, gavana wetu, ifikapo siku hiyo, sisi tukiwa wanakanisa tutaenda tufanye kazi yetu vile inatakikana, kwa sababu Mheshimiwa Rais huyu mheshimiwa na pia Mheshimiwa Taitumu ametaja maneno ya stima.
Mbili. Mbili.
Hayo maneno yanaenea kila mahali, au wanajaribu kuharibu kazi nzuri ambayo unafanya. Inatakikana kama iliingia vibaya irekebishwe, kama ikuwa halali ihalalishwe, badala ya kung'oa na kufukuza watu. Asante sana kwa hiyo nafasi, nashukuru.
Asante sana, asante sana, His Excellency the President of the Republic of Kenya, Excellency our Deputy President, His Grace the Bishop Njuguna, itifaki zote hufuatiliwa. His Excellency, mimi nashukuru sana kwa mwaliko, tafadhali tusikizane vijana.
Ongea, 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 ongea.
His Excellency the President of the Republic of Kenya, mimi nashukuru sana kwa mwaliko hii ya siku ya leo. His Excellency, nitakuwa mchache sana wa maneno. Mimi nataka kukushukuru kwa dhati kutoka kwa roho yangu kwa wale watu umeteua kutoka eneo hii la Meru wahudumu kwa serikali yako, mimi nikiwa mmoja wao. Ya pili, nataka kukushukuru kwa vile wewe mwenyewe ulionelea ni vizuri saa ile sisi wabunge tulifukuza yule mjamaa wa kitendawili, ukatushukulia mtoto wetu His Excellency Kithure Kindiki. Mnafurahia hiyo? La tatu, His Excellency, mimi nataka kukushukuru kwa sababu wewe ulianza na kanisa ya Mungu na kamwe usahau kanisa la Mungu, na umekuja kutujengea madhabahu ya Mungu. Na mbali na kujenga kanisa, umeendelea kuinua maisha ya watu wetu kwa kuwajengea manyumba. Umesema hakuna mtu kwa nchi yetu ataishi kwa maisha ya uchochole. Na kwa hivyo, His Excellency, mimi nasema ninakushukuru pia tena kwa sababu Meru kuko na utulivu. Ulitupatia His Excellency Mutuma M'Ethingia, kijana subabu, kijana anatujali. And His Excellency, for that matter, mimi ndio nimeamua nikiwa Dorothy Muthoni, mimi nataka kusaidiana na huyu kijana wenu anaitwa Mutuma M'Ethingia nikiwa seneta wa Meru. Mtakubali? Asante sana. Mimi ninashukuru. Na when I came, His Excellency, kuna vijana nilikuta pale walikuwa wananiuliza ama gari yako iko nafasi waweke kura zao ziko kwa ndebe, ubebe uende nazo Nairobi. Na nimewaambia gari yako haina nafasi leo, lakini 2027 wajiandae na wachukue kura wale wana kura. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Asante sana brother.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, Professor Kindiki, CS Eric, Governor wetu wa Meru, Bwana M'Ethingia, vile vile ma PSS ambaye wako hapa na clergy yote, praise God. The Lord is good and all the time.
Yangu, Your Excellency, ni kidogo. Kwanza nataka kukukaribisha hapa Meru County na nikuambie nimetumwa na salamu mingi kutoka kwa watu wa South Imenti. Watu wa South Imenti wameniambia nitoe shukrani kwa niaba yao kwa zile projects ambacho umepatia watu wa South Imenti, na hivi karibuni wanakugojea ufungue miradi ambayo ulitupatia na imeisha, imekamilika, kama ile Nkobo Lobiri Kethirona Road. Your Excellency the President, the Deputy President has been going loud checking on all the projects. Na projects za South Imenti zinaendelea vizuri. Vile vile, Your Excellency, we thank you kama watu wa South Imenti kwa sababu litafuta serikali hii uiongeze na Bible, na tunaona your leadership is anchored on the Bible. Mimi najua tukijiweka kwa Mungu Kenya itaendelea mbele. Vile vile ya mwisho ni kuambie watu wa South Imenti ni watu wa two term kwa William Samoei Ruto na long term kwa Bwana Profesa Kindiki, na sisi tukiwa wa Meru, tukiwa wa Kenya, hakuna hatutabaduka, tutaendelea mbele. President William Ruto ngapi? Ngapi? Ndani kere ngapi? Ndani kere ngapi? Dr. Mweti ngapi?
Asante. Your Excellency, the President, Your Excellency, the Deputy President, Governor wetu, naibu wake, Senator wetu, Deputy Speaker, CS, PSs, wajumbe wenzangu, MCAs, Archbishop Dr. Njuguna and the clergy, na washirika wote wale wako hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mambo yangu ni matatu peke yake. Si ndio mmewahi kusikia mambo matatu? Mambo yangu ni matatu. Archbishop amesema, amehubiri vizuri, na mambo ni matatu ya maombi. Kitu ya kwanza, maombi inafanyanga itakubaliwa. Ya pili, maombi haitakubaliwa saa hii, itakubaliwa mbinguni. Na ya tatu, mambo ukiomba inaweza kuwa itakuzuia ile maasi ile itakuja. Hiyo ni maombi yangu tatu peke yake. Kile ningetaka kumwambia ni muhakikishie rais na naibu wake kwamba Mungu kama amekupangia uongozi, hakuna mtu anaweza kuondoa. Proverbs 19:21 inasema kwamba kuna ndoto nyingi sana kwa roho ya binadamu, lakini ile Mungu anataka ndio itafanyika. Na tuna hakika rais na naibu wake 2027 wale wapinzani wamefungwa macho, hata hawatajua wakati wanaenda kupiga kura watamwekea rais kura wakiwa hata hao wako hapo. So tunaomba Mungu hiyo maneno, na tuko two term, na nashukuru Dan Kele, mtampatia two term pia, mtampatia two term. Rais hapa ndio pale nimezaliwa Igembe, hata kama mimi ni MP wa Imenti, lakini kuzaliwa ni hapa, duka yetu ni hapa Kangeta, ilikuwako miaka za 60s. Asanti, Mungu awabariki.
Asante sana. Mama. Mama.
Our dear President, His Excellency William Samoei Ruto, his Deputy, His Excellency Kithure Kindiki, His Grace Njuguna, Bishop, Archbishop George, and all the clergy, my colleagues, members of parliament, and other dignitaries, sisters and brothers. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hallelujah. Thank you very much. You know me well. Mimi ni mama yenu. Mnaniita mama nani? Mama Safi. I Not known for talking for long hours. Mine is to welcome you, our dear President, na deputy, na even our beloved governor, who namtambulisha sana. Amefanya kazi mzuri, Meru sasa tuko sawa. I just want to welcome you in this Igembe Central. This is my home. Kuolewa kwangu ni about 2 kilometers from here. So karibu sana sana, nafurahi. Kana bote gweretwe bwe. Hebu sit down please. Niko na maneno mawili nataka kuambia president wetu.
Subiri wewe, oi, oi, oi. Ngoja, ngoja, acha, acha.
Kile ni kidogo.
Acha, acha, acha.
My heartbeat is children. As a mother, my heartbeat is children. Na mara nyingi tumeongelelea maneno ya school feeding program. School feeding program, Your Excellency, most of these parts, Igembe North, Igembe South, even Tigania East and West, they are ASAL areas, and our children don't have much to eat, and we want them to learn. We are trying to pay fees as much as we can.
Thank you.
Even in this school, I have children, lakini nakuomba hiyo program ianzishwe so that our children are happy.
Asante sana mama. Mama anaongea mambo ya watoto.
Asante.
Asante sana mama.
Yeah.
Asante.
Akristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa rais wetu mpendwa ambaye ni memba wa kanisa hii yetu, makamu wa rais, all protocols observed, akibishop wetu wa Eastern Archdiocese, mabishop wote wale tunao na makasisi wenzangu na wanachama wa kanisa wakiongozwa na chamani wetu na members. Bwana Yesu asifiwe. Omboni ni barabe ba kanisa independent yambone ntegende ugo kulingo wetu mambone ketha tuwe na memba gaketha ni antu ageni ba kanisa ibanthithirie ou independent nthithirie ni ou mbone turi kuga na tuteku itwagaira antu nthoni itoringe atuma gute na sababu ibuya ikanisene turi onda ithira mbio. Bwana Yesu asifiwe. Ukagita muntu uringira muntu mwanka tuthire ibande muthenya jweko ibuje batoto ba musimamo ne ukana teu Mwathani wakwa njakaniria tawa mbere chiruru iana maiga ene ndakoya urekie muraika ingoro-inĩ yakwa ĩgũtirĩ ũrũme gũtirĩ ũrũme okĩrĩ aku baba njagĩte guoya ona magĩũka mega kana moru ndanyita mega yunage maru. 2018 April tulimchukua deputy president wa nchi ya Kenya wakati huo, tukampeleka Mbati ya APCA, tukaenda tukampaka mafuta yetu wakati wa kubariki mafuta. Ni kweli ama si kweli? Na tukamwombea tukasema atakuwa rais wa nchi, na leo ni rais wa nchi. Hata leo tulipoenda Kedhaku tukafanya hivyo hivyo, na tukasema 2027, kwa sababu tulianzisha mradi 2018, hata 2027 tutampitisha awe rais wa Kenya hii. Ni kweli ama si kweli?
Hiyo msimamo iko. Namwambia huyu mjumbe wenu 2018 nilikuwa chancellor wa kanisa hii na hata leo mimi ni chancellor wa kanisa. Sasa mheshimiwa, najua ni mimi hata nataka wewe nikikupatia nafasi hapa, naona niniharakisha kidogo, lakini asante sana. Kwa sababu President Ruto alitupatia heshima kubwa sana kama community ya Meru. Akatupatia makamu wa rais wa kutoka sehemu hii. Kama tunataka makamu wa rais awe rais wa nchi hii, basi lazima 2027 tusimame na William Ruto kama kanisa ya AIPCA. Tuliamaga totea mwanto beto twetere au tuseme, kwa sababu mambo ni mingi. Leo sitaongea sana, mnajua wakati wa kuongea ni gani pale tunakutana kwa ibada tofauti tofauti, lakini maombi yangu ni kwamba msimamo huo huo huo, kwa sababu rais yale ametufanyia hatujayaona tena katika Kenya hii tangu 1963 kama kanisa ya AIPCA.
Asante. Asante Bwana Chancellor.
Asante sana, Mungu ambariki na muendelee kuombea rais.
Asante Bwana Chancellor.
Asante. Thank you.
Karibu Bwana Mporo wa Bori, usalimie dakika moja tafadhali.
Haya,
Harakisha tafadhali.
huyo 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 Ruto kamata, peleka kotini, huyo huyo. Mheshimiwa Rais, yangu ni kidogo sana, ni kusema kwamba sisi wa Meru, ni kusema kwamba sisi wa Meru tunakupenda Mheshimiwa Rais. Ile kazi ambayo umefanyia wa Meru kutoka Thosi mpaka Ntonyeri ni mingi, Mheshimiwa Rais, na nikwambia kwamba hakuna tofauti ya Mwegembe, hakuna tofauti ya Motigania, hakuna tofauti ya Mudharaka, hakuna tofauti ya Mwimenti na Mvore. Sisi ni watu wa mama moja, tulikuwa tunatawaliwa na ndizi moja zamani, lakini tukagawa, ikasemekana kwamba kuna Meru County na Tharaka Nithi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, ile kazi ambayo umefanya kwa ground haina watu wengi, ya kwamba mimi yangu ni kidogo, ni kukuambia asante Mheshimiwa Rais. Ile kazi umefanya Tigania East ya barabara Mikinduri kuna Tivini Road inaendelea, market ya Mikinduri inaendelea, affordable houses zinaenda kuanza, KMTC ya Muthara inaenda kuanza. Mimi nasema two term kwa sababu ya kazi ile ambayo umefanyia watu wa Meru community. Mheshimiwa Rais, kabla sijamaliza, huyu ndugu yangu kuna barabara inaitwa Kore ambayo imemsumbua vya kutosha. Mheshimiwa Rais, tafadhali ningependa uongee mambo ya Kore Mheshimiwa Rais, sababu ni kipenzi yetu. Mheshimiwa Rais, wameng'ang'ani bali bana isia kunkwaria baba. Mheshimiwa Rais, kana mnenkere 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 kwa mwaresi awetubwa. Mheshimiwa Rais, area hii tuko Mheshimiwa Rais, kuteremka kwetu pande ya chini, ile maji kutoka Nyambene inaenda upande wa chini mpaka Tharaka. Mheshimiwa Rais, kutoka Kangeta kwenda mpaka yu Mheshimiwa Rais, hakuna hata tone ya maji. Na pale kwa mlima Mheshimiwa Rais, pale kwa mlima Mheshimiwa Rais, kuna wakati wa Malo alikuwa minister wa water, wakaya kwenda kule msituni, mimi nikiwa hako Mheshimiwa Rais, wakaangalia damu kubwa iko na 10 acres Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ile damu ikitengezwa Mheshimiwa Rais, watu wa Igembe North watapata maji, Igembe Central maji, watu wa Karama na Muthara watapata maji Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, yangu ni kidogo, ni kusema kwamba mimi nawapenda wa Meru. Na Mheshimiwa Rais, nikimaliza, kwa hii grupu iko hapa, hakuna kiongozi mwingine alianza siasa 1992 isipokuwa mimi na wewe, sisi wawili. Mheshimiwa Rais, nikimalizia na Amero Buthikire, Amero Buthikire, wakati wa 1960 aliyekuwa rais wa nchi alikuwa ni Mkikuyu.
Asante General.
Hatukupiga kelele, tulikaa kwa serikali. Wakati Kibaki akachukua miaka 10, hatukupiga kelele, tukakaa kwa serikali.
Ndio.
Mtu anaitwa Uhuru miaka 10, hatukupiga kelele, wa Meru tulikaa kwa serikali. Gachagua akachukua miaka 2, Hatukupiga kelele, tulikaa kwa serikali. Wakati ule mtoto wetu ametunukiwa baraka na William Samoei Ruto akawa naibu wa rais wake, tuambiwa tutoke kwa serikali. Hatuwezi toka serikali, tutakaa kwa serikali mpaka milele.
Hatutoki, hatutoki, hatutoki.
Na tunajua eti ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto ambaye ni kiongozi ana mtoto wa mgongo wala wa tumbo. Wewe wa saizi hiyo kitu nilipata 2027 naibu wako akiwa Kithure Kindiki, tunajua eti ya kwamba mwaka wa 2032 atakayekuwa rais ni Profesa Kithure
Kindiki.
Kwa hivyo mimi nasema Mungu awabariki huyu ndugu yangu mdogo, ile kazi ambayo anafanya katika area hii ni mingi. Na sisi wana Nopeu bado ule serikali yako Mheshimiwa Rais, Nopeu iko chini yako na tutaipiga debe usiku na mchana. Ni makatema, ni makatema. Wochetha Ruto bila tasena Ruto, wochetha Ruto kake Kithure Kindiki kana chetha na kele kinyago ui kinyago wakoi kinyago wakara no
Asante sana, asante sana.
Kalwimbo wa Kimeru kamwe tebwa.
Ale bwana.
Wacha niimbie mkubwa kwa wimbo wa Kimeru, najua hapa mwongea Kiswahili sana.
Ale bwana.
Kanasema baba mbebeberia mutongoria uria ati maendeleo baba. Katebwa tukotere aithirwa ni Ruto baba tucokerie, aithirwa ni Ruto,
Yeah.
aithirwe mutuma baba tucokerie, aithirwe mutuma baba tucokerie, aithirwa ni Kili baba tucokerie, aithirwe Kithure baba tucokerie, aithirwe Murogi baba bebeberi, aithirwe Gachagua baba au.
Asante sana. Asante sana. Asante sana Your Excellency, hapa tuko na MCAs ambao wametoka eneo hili. Nataka tu wasimame tuwatambue tafadhali. Wakuja hapa tuwatambue wakiongozwa na MCA wa eneo hili, atambue wa MCA wenzake ndio tukaribishe senator. Tafadhali haraka haraka MCAs wa Igembe Central. Asante sana.
Asante sana. Asante sana, asante vijana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, Your Excellency, Deputy President of Kenya, Bwana Kindiki, our governor, all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa niko nitamuita spika wangu ili akuje atambulishe wenzangu.